Madudu ya Nilesh yafichuka.
Tena
Wanae, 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 yani kwenye chaki.
Yaani wanaambaamba naye. Ulalo ulalo baba.
Mfanyakazi wake aliyeshiriki kumtajirisha aibuka na kueleza mazito.
Wanae.
fanya kazi katafutwa.
Na wanatamba naye.
Asema yeye wenzake wametelekezwa na mfanyabiashara huyo bila malipo licha ya kuungua na moto wakiwa kazini.
Nilesh huyo. Wanae.
Washangaa kusikia amemuhonga Heche dola 200,000 huku yeye na wahanga wengine wakishindwa kulipwa.
Wanae. Wanae tu.
Sasa orodha ya aliyowadhulumu, aliyowaumiza, aliyempora mke na watoto
Mkeka baba, mkeka. PDF.
Mama.
mikononi mwa gazeti hili. Gazeti gani? Jamvi la Habari.
Jamvi la wanae bwana Nilesh.
Huu ni mwendelezo.
Bwana Nilesh hapumui.
Hii ni series eh?
Hii ni series.
Tuko episode ya ngapi hapa Zembwela?
Ndo kwanza season 1 episode ya pili.
Mzee wa episode ndio shughuli zake, mwache mzee wa episode. Hii season kwanza, hii season ya pili.
Mzee wa jua kali.
Hii ya pili shekhe.
Maana ya season ya kwanza tulifanya mwaka jana ile.
Hii ni season hii ni
Alikuwa na wenzake wengi. Wale wenzake wamesha dead wote. Yani sio kama dead ki physically, yani kwenye hilo.
Kimfumo
Wamechepuka.
Kabaki Nilesh sasa. Mzee wa State Oil.
hii ni season ya pili na episode ya pili pia.
ya pili.
Season ya pili, episode ya pili, na sasa hivi iko katika upande wa familia.
Tumetoka kwenye wese.
Mwanzo ilikuwa upande wa
Sasa tunatambulishwa familia.
Ulalo ulalo.
Maana
familia na dhulma. Episode hii ni ya familia na dhulma. Bwana Andro, Musa na Salma. Kwa mujibu wa gazeti la Jamvi la Habari, ndugu yetu Nilesh, episode hii ya pili kwenye season 2 inazungumza swala zima la dhulma na familia. Kuna mabwana wanatajwa hapa wameungua moto mikononi mwake kwa mujibu wa gazeti na
Ndio.
La Jamvi la Habari.
la Jamvi la Habari, hawajalipwa na waunguzi, yani walioungua wanashangaa tuhuma za bwana Nilesh kutaka kutoa dola 200,000 kwenda kwa ndugu yetu Heche. Ni tuhuma.
Ndio.
Lakini kama haitoshi, steering wa movie ni Nilesh.
Ndio.
Twende baba.
Mpaka sasa Nilesh amepola mke na watoto.
Huyo huyo Nilesh.
Nilesh huyu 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 huyu.
Huyo huyo huyo.
Huyu huyu.
Bana, unajua watu waga wanaporaga mke tu. Lakini kwa mujibu wa gazeti hili la Jamvi la Habari,
La Jamvi.
Amepora familia.
Ndio.
Nilesh kakomba. Unajua kuna kutoweza na kukomba.
Jamani.
Amekomba.
Hivi.
Haya kukomba una
Yani mfano kama kuna vitu vimekaa kwa wingi kwa pamoja, yani ndio umevikomba.
sasa wewe umesafisha ama umeburuta. Kukomba lile tongo nalitia dole gumba kidogo hapa, linatengeneza kishimo.
Kwani kuna ile kuna video clip ya jamaa yule.
Ya nani?
Ngoja.
Katoa milioni 500 kuwapa CCM na kampa Heche dola 200,000. Mimi nilikuwa mfanyakazi
Huyo nani?
Yule jamaa alounguzwa.
wake kwa muda mrefu, nimefanya naye kazi nyingi mno, na mpaka nilipata ajali ya moto kwenye kazi yake. Kwa hiyo mimi nimepata matatizo, nikapelekwa hospitali.
Na nani?
Nilivyopelekwa hospitali Aga Khan, akanitelekeza, akaniacha na sina msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo naomba wanaomdai, ikiwemo na mimi namdai mpaka sasa hivi kanitelekeza. Mimi siwezi kufanya kazi za aina yoyote, ndio kama hivi ni mikono haifanyi kazi, mguu unaniuma na unanisumbua mara kwa mara, na kila nikimfuata hanithamini wala hanijali. Nilitumia mpaka watu waende wakamuomba aweze kunisaidia, hakuweza kunisaidia. Nikaenda mpaka kwa mawakili, mawakili nao vile vile wakawa anawapa pesa, anawaonga, wananiacha njia panda. Kwa hiyo naomba popote alipo basi na mimi namdai. Nasikia kakimbilia South Africa, anadaiwa madeni, na kule South Africa na
Bana.
Huyo ni Bwana Abdallah huyo.
Episode ya pili hiyo.
Mimi nina kiu sana ya Nilesh aongee hata kwa simu kwali.
Sasa kama mimi babu.
Yaani mimi nataka press conference, simu haitoshi.
Yaani
Asa press kule
Tumwekee microphone 1162.
tutampataje kama hivyo anataja huyo, si kapata wapi habari huyo Abdalla?
Amesema ameenda kutibiwa tu anarudi.
Nilesh mwenyewe akasema au kwamba ameenda kutibiwa mama.
alisemea wapi Gerard?
Nilisikia kwenye clip moja alikuwa anaongea kwenye moja kati ya mitandao.
Yeye mwenyewe.
Alihojiwa na mtandao mmoja hivi maarufu sana.
Yeye mwenyewe. Hebu arudi haraka kama matibabu tayari Nilesh. Maki sisi wengine
Sasa mimi niko nje ya nchi natibiwa hapa. Aliongea na simu na mmoja kati ya mtandao.
tuko njia panda. Hizi tuhuma ni nzito.
Sana.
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 Sana babu.
Mno.
Na wanasema waliotutangulia, uongo ukisemwa sana, ukisadikika, watu wanauamini.
Matokeo yake
Huwezi kufuta.
Sasa ili tujue huu nyangindo unaotajwa na Jamvi la Habari dhidi ya Nilesh, ukweli wake uko wapi kwenye hii season 2 episode ya pili, kwamba mwanzo Nilesh katika hili gazeti ametajwa vizuri kwamba yeye ni mmoja kati ya watu wanao nini kwenye mafuta mafuta huku katietia sana mkono, si ndio?
Episode ya pili.
Sikusikia kwenye kuagiza mafuta.
Kwenye kuagiza mafuta.
Asante sana jirani.
Kipindi hiki cha shida.
Sikusikia Nilesh akijibu season 1, hii season 2 episode ya kwanza. Hii season 2 hii episode ya pili anatajwa kuzurumu madudu yake, anatajwa amepora mke na watoto.
Nzito sana. Inaitwa character assassination.
Yaani hao unapora mke na watoto, yani
Sana.
Ndio hapo watu
inakuwaje yani?
Ndio mwanzo kusema hata mimi nilikuwa nawaza asubuhi ya leo kwamba kwa nini asitokee tu akaweka bonge press conference
Kabisa.
Aseme.
aelezee ukweli na aseme amechukua hatua gani.
Azungumze na waandishi wa habari.
Sababu hii upande mmoja tunasikia Nilesh. Wewe unaona familia una ndugu.
Au hata kama yeye hawezi kuzungumza labda pengine kutokana na changamoto za kiafya, huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ana mawakili, ana wanasheria wake wakubwa kabisa. Wana fursa ya kutoka kuita press conference kufanya, then ikajulikana kuna ukweli upi dhidi ya hizi tuhuma ama shutuma ama taarifa nzito kwenye Jamvi la
Au kuna tuelewe vipi? Hebu
Wewe Salma,
Habari.
nionyeshe picha ya Nilesh.
akiongea mwanasheria utamuelewa au akiongea Nilesh utamuelewa zaidi?
Mimi Nilesh.
Mimi Nilesh.
Eh?
Mimi Nilesh.
Nilesh.
Sasa Nilesh inawezekana afya kidogo haiko
Kuna Salma, kuna baadhi ya maeneo unaweza kutuma mwakilishi.
Bwana wewe mbona lazimisha wewe daktari?
Kama ameweza kuongea na simu tena muda wa kutosha,
wazee wangu wazee wangu
Huyu mzee anasema kaongea na simu muda mrefu.
sio kidogo, kaongea na simu kabisa vizuri kabisa. Mimi niko huku na kaelezea kila kitu.
wazee wangu msinipopoe na ulcers.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi sasa nimetoa asilimia 500, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi ni mwanachama wa CCM kabisa. Tena anaongea na energy kabisa.
Unaona sasa?
Sasa kama ana energy umesema bibi anaumwa hawezi.
Kuna baadhi ya vitu Salma huwezi kutuma mwakilishi.
Hiyo naongea mwenyewe hiyo. Mwakilishi wewe, maana bado uko ugizani wewe.
Go front kabisa.
Yaani kuna tuhuma, kwa mfano Musa tunakutuhumu kwamba wewe umebaka kuku.
Kabisa. Tuchukue laki laki.
Tukuweke wewe.
Tunarudi.
Tuliacha na ninginia.
Ndio tumerudi babu.
Kamwambia Bwana Musa, inapokuja baadhi ya tuhuma, kwa mfano wewe tunaambiwa umebaka kuku.
Mfano.
Huwezi kutetea Gerard akusemee.
Lazima niwepo.
Kwamba lazima useme mwenyewe kwa sababu Gerard yeye, yaani wewe utakuwa umemhadisia. Kama bwana Gerard, mimi suruali tu ilikuwa inanivuka, umeona sikuwa na mkanda, nilikuwa namkimbiza kuku, wakati nafika kwenye kona pale ndio nikampata, lakini suruali imenianguka, sijafanya lolote. Kisu si nilikuwa nacho mkono huu wa kushoto, katokea Salma baada ya kuniona mimi nina kuku mkononi, afu napandisha suruali, ndio akakimbia kaenda kuambia watu kule mimi nimebaka kuku. Sina tena kusikia wewe hayo maelezo.
Alafu kitu
Gerard ataweka neno. Musa anasema yeye alikuwa na kisu na anakimbiza kuku. Sasa kwa maelezo yake Bwana Musa hakuwa amevaa mkanda. Tutaki Musa anasema. Musa tuambie, ni kweli ulimkimbiza kuku ukamchinje au ni mbakaji wa vitoweo?
Alafu pia ukiitisha press, ukimweka mwakilishi, kuna baadhi ya maswali huwa yanaibuka hapo.
Hawezi kujibu.
Mwakilishi hawezi kujibu.
Ya papo kwa papo eh?
Akae kusema yeye mtamuuliza mwenyewe.
Kabisa. Mwakilishi hawezi kujibu.
Kwa hiyo
Mimi
Anaitwa bwana nani huyo?
hapa the best solution ni yeye mwenyewe kutoka
nimekuja kuongelea hili tu.
Nileshi atoke
Atoke azungumze.
azungumze.
hadharani.
Lakini pia nimewahi kuona kwa baadhi ya wafanyabiashara linapotokea jambo zito kama hili, nadhani hata nyinyi mmewahi kuona, anatoka kabisa,
To clear the air.
Sana wengi tu.
anaongea kabisa, anafafanua.
Wengi tu.
Kwa hiyo
Actually mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa ambaye huwa hataki kupoteza muda wake. Yaani kila tuhuma anakuja na amekuwa akitumia mara nyingi sana. Ni mkubwa, nadhani mmoja kati ya wafanyabiashara watano kubwa Tanzania. Rostam Aziz.
Yes.
Hakuna tuhuma anaikalia kimya au anatuma mtu. Huyu hapa. Atatafuta namna yote. Atatafuta interview, ataita press, either way atafanya kitu. Zinafutika.
Kwa hiyo bwana,
Kwa hiyo mzee wetu Nilesh toka huko ulipo,
atoke hadharani
Nchi kusikie.
unapaswa ku clear the air.
Kwa sababu hatujui Jumatatu
Kabisa.
Atakuja na nini bwana Jamvi?
tutaambiwa lipi.
Maana series bado
Bwana
Maana hii jamvi
Inaendelea. Episode ya 3. Tusubiri kwa hamu. Twende.
yaani jamvi la habari ni kiboko.